Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Chukue zangu Prado langu lile pale.
Ah.
Hii hapa sijajua namna gani nifanye. Kama nitakasirika nitampa tu hata mwanamke, hamna shida.
Ah, unaonga hiyo. Toa kama zawadi.
Naonga. Safi, nitafanyaje sasa? Ah, tajiri Steve. Oh, nimejipata.
Eh?
Hili hapa hii.
Utakuwa comedian wa kwanza.
Lakini nishukuru tu Mungu, nisijisifie, ni mambo ya kushukuru Mungu. Huyu hapa. Chuma hapa. Nikaa hapa tumalize.
Ah.
Sawa. Okay.
Steve, unajua kila mtu ana gari ya ndoto yake. Wewe gari ya ndoto yako ni ipi?
Ni hapa kila siku mimi sinazungumzaga bwana mimi.
Kwa maana hii ndio gari ya ndoto yako.
Sasa kumbe ni
Na iko mbioni kuimiliki.
Sio hiyo. Hiyo mbona nachomeka na funguo yangu ya ST. Ah, ila mimi naye.
Ah, hiyo.
Haina betri? Ipe betri jamani, mbona unanifanyia hivyo? Ndiyo jamani, gari yenyewe ndio hii hapa. Hakuna namna sasa huko.
Hii ndio gari ya ndoto yako.
Ndio gari ya ndoto yangu, alafu baadaye tena nitakuwa na ndoto nyingine. Nichukue hata mkubwa wake. Niko na tajiri hapa, hamna kitakachoharibika. Hamna kitakachoharibika. Tunawashukuru sana ndugu zangu kwa kuja. Kama mnavyoiona ndani safi kabisa, magari si mmeyaona magari yalivyonyoka. Kwa hiyo ni swala kushukuru Mungu mabosi wanapojitokeza kama hawa bwana. Nilikuwa mwanzo nilivyoliposti. Mwanzo nilivyoiposti gari bwana, sikuwa na uhakika kama nitaipata, lakini sasa hivi nikakutana na bosi anaishi Mwanza, Akio Motors, wapo mpaka Mwanza kule. Na kila kitu kiko sawa kule Mwanza, na tutatimbia kule kule, tunazunguka mikoa yote, Arusha, Dodoma, Mwanza, wapi. Sasa kama bosi kaniwezesha kupata hii chuma, mimi nitazunguka mikoa yote. Hakuna namna hizo kama nimepewa tu eti kwamba labda unazurulia kidogo tu, hapana. Suni tu hivi naingia nao road nakamilisha mambo ya usajili tu hapa, kila kitu kitakuwa fresh.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo mambo ya usajili bado hayajakamilika.
Sawa.
That means gari haiko mikononi mwako rasmi.
Bado sijapewa hizi simbwembwe tu. Lakini suni tu nakabidhiwa, nitawaua.
Sawa sawa. Ila kwa comedians mpaka sasa hivi TX Dula ndo anawakimbiza kwa magari ama kwa magari.
Kiahoni. Anatukimbiza.
Yaani yeye ana gari kali.
Yaani kukimbiza kwamba kukimbiza
Ana gari kali.
Yeye ndo ana gari kali.
gari kali kwamba ya
TX Subaru.
kwa hiyo sasa hivi ni ndogo kwenye Subaru, si ndio?
Yaani ukifa yani
Yaani ukifuata sasa, ukija sasa wewe unakuwa wewe wa kwanza, alafu anafuata TX2, alafu anafuata Club.
Kwa nini usingeanza kwamba mimi ndo wa kwanza? Na anafuata nani?
Wewe si bado hujaimiliki?
Watoto nitawaua. Akichukua nyingine na mimi nachukua zaidi yake. Niko na tajiri tena Akio Motors. Bei kitonga. Ah, kazi wanayo. Mimi nitakuwa najichagulia tu naolitaka, anaongea naye bwana, hata utanikataga bwana.
Sawa sawa.
Mimi nitakuwa nafanya matangazo nizungushe kama mwewe hata Burundi, Kenya, wapi fresh tu.
Sawa sawa. Sema ile swala la kuja kuwa support wenzako si kwa comedians ule kitu kizuri sana Steve. Show ya kwao ukaja wakaperform pale.
Na support hawajanilipa chochote.
Na umewasupport.
Hawezi kunilipa. Naamua kwa support mdogo wangu Ndaro, Leonardo. Tunaona vijana wanafanya vizuri, kwa hiyo lazima tuungane.
Kuna baadhi ya comedian hawawezi kufanya kitu ambacho wewe umekifanya.
Sawa sawa.
Mmenichokonoa chokonoa mpaka nimelionyesha gari yangu, sikutaka ujue hili, nilitaka likikamilika kila kitu ndo nisogeze road, lakini mtalipiga na kule mbele jamani, limulikeni vizuri watu walijue.
Hamna shida Steve, kuna baadhi ya watu hawawezi kufanya kile ambacho wewe umekifanya. Wengi wao wanategemea kupata chochote kitu ndio wafanye hata kuonyesha kasapoti fulani kidogo. Wako umewezaje ile ulioifanya juzi kwa kina Ndaro kule?
Kitu kama nani, stand up comedy. Hivi si tunashukuru tu Mungu, ni vipaji katupa, kwa unakaa unafikiria, tunaingia kwenye mawazo ya watu na nini, alafu pia mimi mwenyewe engo ile mimi sio mkali sana, nisiwe muongo.
Ni kweli.
Naomba mawazo. Ndaro ni mtaalamu sana kwenye zile mambo, Leonardo ni mtaalamu. Nikiwafuata nikiwaambia wadogo zangu, sasa engo hii nielekezeni, afu nijumlishe na akili yangu mimi nijue nafanyaje. Tumeelekezana, kila wakinikalilisha vitu mimi nashindwa kuvikalili, niambia basi niache nikajizalilisha mwenyewe, nikivaa ile kanzu ndugu yangu yatakuja tu matilio, atake asitake.
Sawa sawa.
Lakini nikiwa hivyo kiniambia eti ka perform jukwani, nitaviboronga mpaka utanidai hela ulionipa.
Sawa sawa. Mwenzako Ndaro na wewe ulianza muda mrefu sana, lakini mwenzako kaja sio muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi ameopoa tunda cappuccino. Steve, kwako vipi? Na mpaka sasa hivi upo single ndugu yetu?
Umezungumzia kwenye mapenzi ya Ndaro na Tunda.
Alafu
Mwenzako amekuja ana miaka mingi.
Mwache ale Tunda.
hii tunatamani kuijua pia. Wewe ni rafiki wa Ndaro wa karibu sana.
Mwache ni ale Tunda. Jamani tuzungumzie Akio Motors. Oh, chuma yangu imefika.
Subiri kwanza, Akio Moto tunaizungumzia. Steve, subiri kwanza. Akio Moto tunaizungumzia, lakini pia hii tunaizungumzia.
Sawa.
Wewe ni mshikaji wa Ndaro wa karibu sana. Ile siku Ndaro tulimuuliza akasema yeye kampitia tu nyumbani kwake akaja naye pale. Kuna ukweli gani hapa kati? Ni kweli penzi lipo na wanakaa nyumba moja kweli?
Na vipi kwenye mpaka hadi kwenye yachi?
Kama tulivyosikia.
Wapumbavu, wapenzi wale wajinga. Wana
Kwa kumbe kweli penzi lipo.
hichi kipande mtakika wanashinza na deti wale.
Subiri kwanza Steve. Wanakaa nyumba moja kweli?
Ona namwambia sasa unafikiri atakaa wapi? Watalala nje au?
Mimi nilivyosikia, nilisikia wanakaa nyumba moja, lakini Ndaro alikaa na hicho kitu akasema ni mshikaji wake tu na nini.
Tunda kale kadada bana, kama mkaona kana mawazo mazuri.
Okay.
Uongo zambi. Ndaro mwenyewe hawezi kurupuka kurupuka hivi hivi. Anajua watu watanisemaje, watu watafanyaje. Tunda na mawazo, amshauri moja mbili tatu. Kabla ya kuwa kwenye mahusiano kwanza kuna vitu fulani hivi tulikuwa tunamshirikisha tu kama nini. Yule alikuwa shabiki yetu.
Okay.
Kwenye clip anaangalia na nini. Na sisi tunamfahamu kabla yeye hajatufahamu sisi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kama anatuangalia na nini na ana appreciate na nini, kaanza mawazo mawazo. Ujue watu mkizoea mkiwa mnaongea kwa ukaribu hivi mwanamke na mwanaume, unajua hamna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Kweli.
Ndaro vimemshinda kamtongoza. Kamtongoza kwa yule mwanamke.
Aha.
Sasa hivi ni wa kwake na mimi ni shemeji yake.
Kabisa.
Lakini tusiwaombee mabaya sasa.
Na hatuwezi kuombea mabaya. Tunatamani tuone ndoa pale kati.
Tusiwaombee mabaya. Uone nini?
Ndoa.
Ndoa.
Kati ya nani na nani?
Ndaro aoe.
Ndaro na Tunda.
Ndaro amoe Tunda.
Tuwaombee mazuri tu, ila kuoana.
Si ndoa si nzuri.
Ndoa pia.
Aoe nani? Ndaro?
Ndaro eh.
Ndaro yupi?
Ndaro wewe mshikaji.
Kofia, jeshi kofia.
Niacheni niuze zangu magari ya Kio Motors huku.
Subiri kwanza, Steve, subiri kwanza. Usitaki kuondoka wakati hatujamalizana na wewe. Unamaanisha Ndaro hawezi kumuoa Tunda. That is what you mean.
Hiyo ndo itafungua na nani? Wache itakuja automatic kama ilivyokuja automatic, wameanza urafiki hivi na nini.
Lakini kwa jinsi unavyomuona Ndaro anaweza akatulia na Tunda.
Chelewa kidogo tu alikuwa wangu yule. Sivyo?
Steve bwana.
Steve umekuwa mawa.
Kutokujiongeza au kusirudi tena. Stasi nisogelee karibu na mtongoza.
Sasa shemeji yako.
Nasema sio yeye. Yule sawa ashachukuliwa na Ndaro. Lakini mazoea zoea mengine akianza anza moja mbili tatu kama vile namuwai mimi. Mshenzi Ndaro mtu wa kuwahi sana.
Ah, kwa msichana mwingine sasa, sio kwa
Ningemuwahi mimi sijui Tunda hakunipenda hajavutiwa na sura yangu.
Sasa wewe unafikiri nani aje akuvutie sasa hivi? Mwenzako kaopoa Tunda, wewe uje umuopoe nani?
Mimi oe, mtu angalie. Hebu nitajie mastaa watatu wanne. Kama wananifahamu ni wa DM.
Oya.
Sasa kina Hamisa Mobetto.
Wewe unanishauri kwa yupi star gani?
Eh?
Unanishauri star gani labda ambaye niwe naye kimahusiano? Kwa sababu hela ninayo, gari hii hapa. Kila siku kweli niende napiga honi nje kwa geti lake kila siku anikatae.
Hapo kina Nai, Hamisa Mobetto.
Pumbavu naliuza. Nani Nai ana date na nani Nai?
Sasa hivi yupo single.
Nai yupo single?
Hamisa Mobetto naye yupo single.
Ana gari nani Hamisa Mobetto? Hamisa Mobetto na Nai. Ushauri wako?
Ingia die. Ingia die.
Nisemeje? Nipe na mistari.
Simuulize Ndaro.
Nipe na jamani tuelekezane bwana.
Muulize Ndaro kawezaje?
Sio kila mtu mistari anayo.
Muulize Ndaro kawezaje?
Unajua si kila mtu. Ndaro yeye yule. Yule mpumbavu. Mtu wa kuchangamkia fursa yule.
Amewezaje?
Mimi ujue situmii kilevi chochote. Kwa ni mzito kuzungumza, naweza nikamwona mtu hivi ukiongea tu mwanamke unaniangalia sana usoni. Naweza
Angalia chini.
sio chini chini mwanamke pembeni. Naweza nikaangalia hata pembeni nikazuga zuga tu.
Una aibu.
So aibu, uthubutu. Wale vijana wale wanavesha vitu.
Kuna namna.
Mbona sijasikia mnaisifia gari yangu hii?
Gari of course kali.
Gari yako ni kali, ni unyama.
Mpaka muambie waandishi habari wa Dive King.
Hamna, ni unyama kweli. Subiri kwanza.
Unajua hamna kitu kizuri kwamba ambapo umepata gari alafu hupo peke yako kwenye gari.
Taniomba lift tu.
Unategemea kumwona mtu wa pembeni kwenye gari. Ukiweka mkono kwenye gia, mkono kwenye paja.
Umalaya. Umalaya tu umewaza mbali, wasema nimejipata, tushukuru Mungu. Hii ikishakamilisha vibali inabidi niende nayo kanisani waiombe. Wachungaji, mimi nisimame kama kule. Wachungaji waiombe. Si unanishauri nipeleke kwa mchungaji nani? Wewe unasali?
Masanja. Masanja.
Masanja. Huu mwezi wa ngapi?
Sita.
Mwezi wa 6. Ni mwezi wa baraka kweli, wa kuombea kitu kikawa na baraka.
Sawa, nitamfuata.
Mwezi wa 6, mwezi wa 8.
Masanja, watu wamesuggest wewe ndio uiombee gari yangu. Na nitaipeleka kweli?
Sasa.
Waandishi wa habari wamesuggest kwamba Masanja, baba, nilete kwako hii gari niliyotoa Akio Motors, nilete uiombee wewe baba. Nitaileta. Ni wewe sasa ukatae kuiombea gari yangu, nikapate ajali mpoteze msanii.
Steve, tumeongea vyote lakini bado tulichokuuliza haujatujibu kwenye swala la kutafuta mwenza. Steve, hili swala analikwepa kwepa sana sana.
Unazunguka sana.
Yaani unatukwepa zaidi ya mara.
Alafu mnavyoniangalia na nyie nao msije mkahisi ndo sina mwanamke kabisa sasa hata wa Uswahilini.
Na tunajua mwanamke unayo lakini hutaki kutuweka.
Mkaja watu wakanitafsiri tofauti kwamba hiyo mbwa haina mwanamke kabisa. Msije mkahisi sina kabisa sasa.
Steve, usituweke
Yupo mama ambaye hawezi kuonyeshwa kwenye kamera.
Mbona?
Ni wale wa kubaki nyumbani kwamba tulia.
Kwa wifi yetu yupo.
Mafundi wale, watu unajua mafundi hawaonyeshwagi kwenye kamera. Ambia tulia ndani, wewe shughuli yako ya ndani.
Eh?
Kula. Umelipia la mchezo 3,000. Tulia.
Steve, unachezaga mchezo na wewe?
Haina shida. Wale wanawake zetu wale wanacheza michezo 3,000 2,000, wale wale si mtoto tunajiopoleaga.
Wa Uswahilini sasa hao.
Kwa nini niwe muongo?
Ah?
Kubwa kubwa mambo mengi nianze kuonga msingi wangu nitaendelea lini? Wale wale. Huku naruka ruka tu nasuza roho. Unafurahisha mwili lakini wewe unafikiri ningeyafanya hayo mambo watu wanakwama kaka. Wanaferishwa na mademu. Nyewe wanaume mnashinda Sinza wasanii ndugu zangu, huku mtafika lini? Madude mtaishia kuyasikia tu. Nyinyi mmenifanya nionyeshe gari yangu, sijaipimpu chochote ndugu yangu, sijaipeleka kwa mtu yoyote.
Sawa.
Mmenikosea sana.
Sema Steve, siku ile wasanii ungewamwagia kweli maji wewe kwenye show kama utani tu eh?
Ile nani ya Jux aliruka. Sasa mimi nilikuwa kali ile oh. Na afu nilitunga pale pale huwezi kuamini.
Bana bana.
Yaani mimi nikishavaa ile kanzu tu niite kwenye show yoyote, lakini ujiandae nitakapoongea upumbavu nazalilika wewe. Wewe kama nataka nije kwenye sherehe yako, kwenye show yako yoyote, andaa material. Ukiniruhusu nikishavaa ile kanzu nikiingia, ukizalika na mama mkwe wako, baba mkwe wako, utajua mwenyewe.
Sawa sawa.
Steve, hivi kwa sasa hivi uko rasmi kabisa kwenye stand up comedy za kusimama zile majukwani na nini, kwa sababu nimekuona hii kama ni show ya pili hivi unaifanya.
Ndio. Mimi bwana, nashukuru Mungu. Watu walipendekeza waniite Simba Kiraka. Unaifahamu nyimbo ile ningekuwa na pesa ningenunua dunia? Si unaijua hiyo? Unaifahamu? Stand up comedy nafanya vicheke na mimi naenda kufa mapema na vitu vingi. Na vitu vingi jamani. Mnaonaje tumalize interview tuishie hapa?
Hivi Snoop Dogg ndo amkoe kutafutana tena na Snoop Dogg?
Hajamaliza.
Achana Snoop Dogg, yule baba jina lake linamaanisha. Yule baba ni mbwa. Hatujatafutana mpaka leo.
Kwa nini sasa Steve anaacha kupost nyimbo?
Yule mzee Snoop Dogg bwana ni dogi, ni mbwa yule. Acheni bwana. Yule akishakula vitu vyake amua kutafute. Anaweza kaamka saa 10 alfajiri taka kudm. Ai. Ukimtafuta alijibu chochote. Mimi najiulizaga akaunti yake inaongozwa na majini au kitu gani? Kwa kumalizia tu tuseme jamani, maisha yako kasi, vitu vinaporomoka.
Ndio.
Si mmeona wenyewe jamani, Akio Motors wanauza magari bei ndogo. Niwe mkweli sasa. Wanauza magari bei ndogo. IST ndugu yangu sasa hivi ujue watu wanauza mpaka 18 na. Lakini si umeona hapa anakuambia cheches, cheches, eti cheches.
Chesses no.
Che nini?
Chesses.
Kiingereza hicho. Cheches kabisa zile inauzwa milioni 15 na 500,000 boss anasema. Na hapa mjazungumza vizuri, kuna namna ya kuzungumza. Ukimtafuta unaipata mpya kabisa cheches. So jina lako, so uanze labda gari andiko majina jina kibao hivi naandikwa kama ya ukoo. Hapo kija ni jina lako ndo linakuwa la kwanza. Simu yangu sijui nimeweka wapi, najua nitakuta message ya mapenzi sasa hivi. Tuishie hapa hapa jamani.
Si ndio sivyo?
Tumalize hapa hapa. Sawa. Asanteni sana, nawashukuru sana. Fungeni mlango. Imulikeni kwa nyuma gari yangu vizuri bwana, sogeni.
Haya bwana, ndio hivyo tulivyomalizana. Steve Mweusi kwenye gari lake Prado ndio hiyo ambayo yeye kwa ufupi anasema bado hajamalizana nao lakini akimalizana nao yeye atakuwa comedian wa kwanza kumiliki hiyo gari.
Waambie vizuri bwana, sio kwamba hajamaliza nao mwisho atasema anadaiwa. Mimi sidaiwi chochote jamani na Akio Motors. Mimi nishamalizana naye, hii gari ni yangu.
Yani bado usajili tu yani wasi barabarani.
Bado usajili na pimpedi. Na ipimpu mwenyewe. Kazi imeanza mjini, pameanza kuchangamka dude hili hapa.